Kwa hiyo utakuwa unatumika Shalom Kwaya afu na kwaya yako binafsi.
Inawezekana pia.
Inaweza kutumikia mabwana wawili?
Hapana, huwezi kusema ni mabwana wawili, tayari hizo ni huduma.
Yake anahitaji ukampigie mziki kanisani kwake. Uko tayari?
Hilo ni swala la kuongea kwanza.
Sawa.
Hatuwezi kusema moja kwa moja hapa.
Tumeona wapigaji wengi wa mziki wakipiga mziki na kulipwa malipo, na wanalipwa kama wafanyakazi wengine. Wewe ikoje ndani ya kanisa lako hili unalotumikia?
Mimi kwa mtazamo wangu, nikiwa ndani ya kanisa siwezi kufanya kazi kwa malipo, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haiuzwi.
Sawa.
Tulipewa vipawa na karama bure, na neno la Mungu linasema kile ulichopewa bure utoe bure.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya kanisa, ukiwa na hudumu, huwezi yani mimi kama mimi kwa mtazamo wangu siwezi kulipisha,
Sawa.
siwezi kuomba malipo.
Sawa. Kuna wenzako ulishawahi kusikia wanafanya kazi kama hii unayoifanya lakini kwa malipo kwenye baadhi ya makanisa?
Yes, wapo wengi, na ninao marafiki zangu wengi, wengine walikuwa wanadai na ikafikia hatua wanaacha kuhudumu kanisani.
Sawa.
Wapo na wafahamu.
Sawa. Ushauri wako kwa wale ambao wanadai pesa mpaka wapige chombo lazima walipe pesa. Ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwanza, haya ni mambo ya kiroho, sawa.
Sawa.
Tukiwa ndani ya kanisa, kama ni mtoto wa kanisa, kama una Roho Mtakatifu anakuongoza na unajua neno, unajua kweli, hapo sina cha kusema. Yaani huyo Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, ndiye mwalimu anakuelekeza, ndiye tuliyepewa kutuelekeza na kwambia hiki sawa, hiki hapana.
Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Veronica Pius. Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wa CGM4 Online TV. Tuko live moja kwa moja kutoka Mwema, heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya. Yes, nikukaribishe mtazamaji wa CGM4 Online TV. Asante kwa kuwa nasi tangia Januari na hii sasa ni Januari nyingine. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Wale mnaotufuatilia kupitia Facebook na YouTube, kumbuka usiache kuacha maneno, comment na unaweza ukashare. Leo tuna mwaka mpya kutoka moja kwa moja hapa kanisani na tuna baadhi ya wanakwaya wa Shalom Kwaya ambao walihusika katika zile nyimbo ambazo mmezitazama, Mhubiri, Maandalio ya Moyo, halikadhalika Basi Enendeni. Yes, moja kwa moja nijiunge na baadhi ya wanakwaya. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ndio, tumekuona kwenye wimbo wa Mhubiri. Wewe ndio ulitunga ule wimbo?
Hapana, sema tu ni tumesaidiana tu basi na waimbaji wenzetu, tulisaidiana tulikaa chini tukatengeneza kitu kizuri ambacho tumewezesha na Mungu. Kama hivyo, sio tu ni nyimbo yangu nimetunga peke yangu, hapana.
Kwa faida ya wanaotutazama kupitia YouTube na Facebook, na jina lako kamili ili waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Charles Manda.
Sawa, tulikuona ukihusika.
Sepo.
Hebu kile kipande uliimba pale, tunaweza tukapata kidogo kionjo ili tujue hakika alikuwa ni Bwana Charles Manda. Karibu.
Na panzi takuwa mzigo mzito sana. Panzi huyo atakuwa mzigo mzito kwa yule aliyeacha njia.
Na panzi atakuwa mzigo mzito sana. Panzi huyo atakuwa mzigo mzito kwa yule aliyeacha njia. Na panzi.
Hakika hakika ni Bwana Charles. Mtazamaji, kama hujabahatika kuiona hiyo nyimbo, unaweza kusogelea ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la CGM4 Online TV, au unaweza kaandika Shalom Kwaya, utaona wimbo alihusika mtumishi wa Mungu. Mtumishi, kuna kitu nataka kuuliza.
Amina, amina.
Unaimba ile nyimbo, ni mtunzi alitunga, alikuwa ni nani aliyetunga wimbo? Kuna watu wanaimba kwaya makanisani, lakini baada ya miaka unakuta ameshaanzisha bendi yake au ashaanza uimbishaji wake binafsi. Wewe ndani yako unasikia nini?
Sawa, hiyo ni inatokana na mtu labda kiuchumi uko vizuri, ameamua kutoka mwenyewe kufanya mambo yake kama Mungu alivyomwezesha. Kwa hiyo sioni shida.
Una mpango wa kuanzisha nyimbo yako mwenyewe binafsi tofauti na Shalom Kwaya?
Ndio uwezekano upo, ila mimi namuomba Mungu sana nisaidie, yani kwa sababu naomba Mungu sana nibadilishe, yani Mungu anitumie sana ili niweze kuwa na Natunga nyimbo za kumsifu Mungu, za kumwabudu, sio nyimbo za dunia tena, bali Mungu anisaidie niwe nafanya nyimbo za kumsifu Mungu, za kumwabudu, yani kama watumishi wenzangu wasanii wa nyimbo za dini wanavyofanya. Na mimi natamani sana kama Israel Mbonyi hivyo, kama kina Good Luck.
Sawa. Sawa.
Naomba Mungu sana niwezeshe na mimi nifikie kiwango hicho.
Una mpango wa kujiondoa Shalom Kwaya na kuanza kuimba nyimbo zako binafsi?
Hapana, siwezi kwa sasa hivi, hapana.
Sawa.
Ndio.
Ubarikiwe sana na karibu. Sisi ni Injili, ni Injili ni sisi.
Amina, amina.
Amen. Okay, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wa CGM4 Online TV. Moja kwa moja niko na mtumishi wa Mungu ambaye atatueleza yeye ni nani na ni mtu gani katika Shalom Kwaya. Karibu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa faida wanaotutazama kupitia YouTube, Facebook, tuambie jina lako nani na ni nani katika vijana pale.
Kwa majina naitwa Mr. Michael, mimi ni mshirika tu wa kawaida pale kanisa la Mji Mwema. Yeah.
Kwenye wimbo wa Maandalio ya Moyo ulionekana ukiimba ukiwa umekaa kwenye kiti. Wewe ni nani kwenye kwaya pale?
Kwa kweli mimi siimbi kwaya, ila ule wimbo unanibariki. Kwa hiyo wakati kwaya inaimba pale nikajikuta na mimi kwenye kiti nilipokuwa nimekaa naendelea kuimba.
Yes, live. Unaweza ukatembelea wimbo wa Maandalio ya Moyo, utamwona mtumishi wa Mungu alikuwa akitikisa kiti ndani ya wimbo ule. Unaweza kumtazama moja kwa moja kwenye albamu yao ile iliyoko katika ukurasa wetu wa YouTube. Mtumishi, neno lako la mwisho kwa Shalom Kwaya.
Shalom kwaya, Mungu awabariki sana kwa huduma nzuri, lakini waongeze bidii maana tunategemea wafike mbali.
Wametoa nyimbo zao 4, ni wimbo gani upi ambao umeubarikiwa nao umeupenda zaidi?
Huo wimbo wa maandalio huo wimbo unanigusa sana na upenda mno.
Maandalio ya Moyo. Tupate break kidogo, unaweza ukapata kipande kidogo cha Maandalio ya Moyo live. Yes, baada ya break kidogo tumerejea. Tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Kwa faida wanaokutazama kupitia YouTube na Facebook, jina lako ni nani?
Naitwa Mr. Ezekiel Mpamba.
Mr. Ezekiel Mpamba.
Yeah.
Tumekuona kwenye wimbo wa Mhubiri. Umehusika kuimba, wewe ndio mtunzi wa wimbo ule?
Hapana, sio mtunzi.
Kile kipande alitunga nani?
Alitunga mmoja wapo wa waimbaji. Huo ni mwanzo, huo ni mwanzo, na kuna vitu ambavyo vipo vingi vizuri zaidi ya hapa. 2025 ni mwaka wa mabadiliko na ni mwaka wa viwango vya juu. Kwa hiyo tunahitaji kupanda katika viwango vya juu. Kwa wale ambao wameziona hizo nyimbo zetu nne, naomba soon tutatoa nyimbo zingine nyingi zaidi ya hizo na zitakuwa nzuri zenye ujumbe uliokamilika.
Sawa, tumeona kwaya nyingi zimekuwa zikihudumu miaka nenda rudi, lakini hawajafikia mafanikio mlioyafikia. Ni siri gani ili na wao waweze kuona kutoka kwenu?
Ya hiyo changamoto ipo katika kwaya nyingi, wanaweza kufanya kazi lakini isifike mwafaka. Na ukijua kwamba hizi ni huduma za Mungu na kila huduma ya Mungu lazima iwe na upinzani mkubwa sana. Na adui yetu tunamjua kama ni shetani. Popote tutakaposimama kutenda kazi ya Mungu, iwe kwaya iwe huduma aina yoyote kanisani inayomgusa Mungu, lazima upinzani uwepo. Na makwaya mengi tunashindwa kufika pale ambapo tumekusudiwa kwa sababu ya migogoro ambayo inaingizwa na mwovu shetani, kutofautisha viongozi na waimbaji, washindwe kuelewana na washindwe kufika sehemu pale ambapo wamepangwa wafike.
Sawa, tumeona kwaya nyingi zikifanikiwa kama mafanikio mlionayo, lakini matokeo yake baadaye zimeenda kusambaratika, kila mtu akaenda mahali pake. Je, hiyo picha unaionaje ndani ya Shalom Kwaya?
Katika Shalom Kwaya, kwanza nikiachana kwanza Shalom Kwaya, katika kwaya nyingi ulichokisema ni sahihi. Popote utakapofanya kitu kikubwa cha Mungu, usipokaa makini ukaendelea kumuomba Mungu akusaidie ulinzi, mwovu shetani anakuja kwa spidi kubwa, kwa sababu tayari ulishampiga au ulishavunja kazi zake. Na ndio maana kwaya nyingi zinapoenda kufanya kazi ya Mungu, pale zikimaliza zinajisahau kuendelea katika ule hali ya maombi, na ndo hapo hapo ndipo shetani anapata chance ya kufanya ya kuingia na kuwavuruga.
Sawa, tunakushukuru. Wewe kwenye Shalom Kwaya umesema ni mwenye mwalimu pia ni mmoja wa viongozi ndani ya Shalom Kwaya.
Umeimba wimbo gani pale? Kuna watu tumekuona sehemu nyingi nyingi ukiimba. Ni nyimbo gani ambayo ulihusika kwenye kusoro?
Kwenye kusoro nimehusika katika nyimbo mbili, Maandalio ya Moyo na Mhubiri.
Sawa. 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 Tunaomba kwa ajili ya yule anayetutazama, Maandalio ya Moyo pale uliimbaje, ili kusudi aweze kuhakikisha hakika ni wenyewe hao. Karibu.
Jeshi lijapo jipanga kupigana nasi, wala hatutaogopa, maana Bwana amesimama upande wetu, ushindi ni hakika.
Jeshi lijapo jipanga kupigana nasi, wala hatutaogopa, maana Bwana amesimama upande wetu, ushindi ni hakika.
Ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Tunawatakia kila laheri katika maendeleo ya kwaya yako ya Shalom Kwaya. Neno lako la mwisho kwa Shalom Kwaya wenzako ambao hawako hapa kwa hivi leo na wako sehemu mbalimbali za nchi hii, ushauri wako na neno lako la mwisho kwao kwa mwaka 2025.
Neno langu la mwisho katika Shalom Kwaya katika mwaka 2025, Shalom Kwaya inajipanga katika viwango vya juu. Pia kwa wale ambao wako hapa na watu ambao hawako hapa Kigoma, ninachoomba tu wazidi kutuombea kwa sababu bado tuna kazi ngumu, tuna kazi kubwa. Pia tunaamini kuna vita ambayo itainuka juu yetu. Kwa hiyo naomba maombi kabisa, watuombee ili tulipo tuweze kufika pale ambapo tumepanga tufike.
Asante, ubarikiwe na watakia kila la heri.
Amina. Pia neno la mwisho kwa wale ambao wako mbali na mkoa wa Kigoma, nchi za nje, na kwa wale ambao wako karibu wakizipenda huduma zetu, kwa wale ambao wako karibu nasi wanaweza kufika katika kanisa letu la Mji Mwema, barabara ya kwenda Mji Mwema, tupo opposite na wakala wa Vodacom.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Pia kwa wale ambao wako mbali wanaweza kutupata kupitia chaneli yetu ya CGM4 Online TV.
Sawa.
Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, naangalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, baada ya break fupi tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa faida wanaotutazama kupitia Facebook na YouTube, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Daniel Zagwi na kaa Ujiji Rutale.
Sawa, ubarikiwe. Na tumekuona kwenye nyimbo za Shalom Kwaya, mara nyingi umeonekana pale. Wewe ni nani kwenye kwaya ya Shalom Kwaya?
Mimi ni mwanakwaya tu wa kawaida tu.
Sawa. Baada ya kujiunga na Shalom Kwaya umejisikia aje wewe kama wewe?
Nimejisikia vizuri na pia na furaha kumtumikia Mungu.
Kuna wimbo wote umeutunga kwenye Shalom Kwaya?
Hapana.
Wewe umeimba tu.
Nimeimba.
Sawa. Ni muda gani unategemea kuitumikia Shalom Kwaya kabla hujaondoka Shalom Kwaya?
Rudia ile swali.
Ni muda gani unategemea kuitumikia Shalom Kwaya kabla hujaondoka Shalom Kwaya?
Muda wote nitaitumikia Shalom Kwaya.
Sawa. Wimbo gani ambao unaupenda kwenye nyimbo zenu zile? Zile nyimbo nne ambazo umeruhusu. Ni wimbo gani ambao unaupenda ndani ya moyo wako?
Maandalio ya moyo.
Maandalio ya Moyo. Usiache kuitazama kupitia YouTube. Maandalio ya Moyo hakika ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Mwokozi. Live kutoka Kigoma, Daniel. Live moja kwa moja kutoka Mji Mwema Kigoma, nipo na Shalom Kwaya. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Jina lako nani kwa faida wanaokutazama?
Majina yangu naitwa Margaret Ezekiel.
Kwenye Shalom Kwaya umehusika kama nani kwenye wimbo gani?
Nimehusika kama soloist kwenye wimbo wa Malaika wa Bwana.
Kuna watu hawajakuona kupitia Facebook na YouTube. Tuambie, tuonyeshe kidogo ili waweze kujua hakika ni wewe.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, Akiwazungukia wamchao. Malaika wa Bwana fanya kituo, akiwazungukia wamchao. Oh, sisi. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao.
Yes, moja kwa moja ingia YouTube pale, andika Malaika wa Bwana, utamuona bibie akisolo wimbo huo. Usiache kusubscribe na kuacha comment yako pale. Mtumishi, tumeona waimbaji mbalimbali wakubwa wamehusika, wameimba nyimbo za makanisani, baadaye wametengeneza vitu vyao na ni watu wakubwa. Una maono hayo?
Amina.
Una maono ya kuanzisha bendi yako na kwaya yako binafsi?
Ndiyo.
Una mpango wa kuondoka Shalom Kwaya?
Hapana.
Una mpango ila unataka kuondoka Shalom.
Hapana, sina mpango wa kuondoka Shalom Kwaya, labda Mungu apange.
Kwa hiyo utakuwa unatumika Shalom Kwaya afu na kwaya yako binafsi.
Inawezekana pia.
Inaweza kutumikia mabwana wawili?
Hapana, huwezi kusema ni mabwana wawili, tayari hizo ni huduma. Huku unaimba na huku unaimba. Huwezi kuwa sehemu moja eti usifanye kazi sehemu nyingine.
Tukumbushe jina lako kwa wanaokutazama.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Ezekiel.
Kuna watu wanahitaji huduma zenu kama Shalom Kwaya, wanahitaji mkaimbe kwenye matukio mbalimbali yanayohusisha Mungu. Wanaweza akawapata kwa njia gani?
Wanaweza kutupata kwenye, wanaweza kutufuatilia kupitia CGM4 Online TV, tuko live.
Jina langu naitwa Margaret Ezekiel, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili.
Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Kwa jina
Kwa majina naitwa Levita Zablon.
sawa, tumekuona kwenye nyimbo za Shalom Kwaya. Wewe ni nani ndani ya Shalom Kwaya?
Mimi ni mwimbaji. Sina cheo chochote kwenye kwaya ila ni mwimbaji.
Sawa, kuna nyimbo zimeimbika pale tumeziona kwenye YouTube na wale wa Facebook tumeona baadhi ya vionjo. Kwenye zile nyimbo zenu nne, ni wimbo gani ambao umehusika kwenye utunzi wewe kama wewe?
Kwenye nyimbo hizo nne hamna ambao nimehusika kwenye utunzi.
Umehusika kwenye kusolo wimbo gani? Tulikuona.
Nimehusika kwenye kusolo wimbo wa Mhubiri pamoja na wimbo Basi Enendeni.
Kwa faida yanayekutazama, hajaamini kama ni wewe. Tunaomba utuonyeshe kidogo mtumishi. Karibu.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Sawa mtumishi. Ni muda gani ambao umehudumu ndani ya Shalom Kwaya?
Nina muda kama miezi 5 hivi.
Miezi 5 umetumika ndani ya Shalom Kwaya. Kuna kitu ambacho unajisikia ndani yako kukifanya ndani ya Shalom Kwaya zaidi?
Kitu ambacho najisikia kufanya katika Shalom Kwaya, sijisikii kufanya mimi kama mimi, ila najisikia yani natamani angalau tutoke kwenye hivi viwango tuelekee kwenye viwango vingine.
Ni kitu gani unakiona? Maono yako unatamani muwe nani, muwe wapi? Ni wapi unatamani muwe? Vile vision, maono ulionayo wewe unatamani iweje?
Natamani tuongeze nyimbo nyingine, kama kuanzia nyimbo tuwe angalau na nyimbo 10 za audio na video pia.
Sawa, kuna watu ambao wanawatazama na wengi hawaja fanikiwa kupata baadhi ya nyimbo zenu. Unaweza wakazipata kwa njia gani wakihitaji kuona kile ambacho umekiimba na zile nyimbo mlizonazo ili aweze kuzifuata, anaweza akazipata kwa njia gani?
Ili azipate aingie kwenye nanili, aingie YouTube.
Asante. Usiache kufuatilia ndani ya CGM4 Online TV. Kumbuka tuko nao Shalom Kwaya, wameachilia nyimbo zao 4, video na audio. Unaweza ukazitazama kupitia YouTube channel ya CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tunapatikana Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la CGM4 Online TV. Kumbuka tuko nao Shalom. Yes, live moja kwa moja kutoka Mji Mwema Kigoma, tuko nao Shalom Kwaya. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Jina lako ni nani kwa faida wanaotutazama?
Kwa jina langu ni Philbert Lazaro.
Sawa, tumekuona kwenye kwaya pale. Wewe ni nani kwenye kwaya Shalom Kwaya?
Kwenye Shalom Kwaya mimi ni mwalimu.
Sawa.
Kama walimu wengine tunasaidiana kwenye kuiweka vizuri kwaya yetu.
Sawa, wewe ni mwalimu pia ni mtunzi wa nyimbo. Ni wimbo gani umeutunga kwenye Shalom Kwaya kati ya hizi nyimbo ambazo tumeziona?
Kwenye zile nyimbo ambazo umeziona nne, sijatunga wimbo wowote, sijahusika.
Sawa. Sawa, ni vitu gani ambavyo watazamaji wanaotazama sasa hivi wanavitarajia kutoka kwenu, wavisubiri kwa hamu?
Vitu ambavyo ninaweza nikasema kwamba vitarajiwa visubiri kwa hamu, tuko kwenye mchakato wa kuwaletea nyimbo zingine kali zaidi ya zile ambazo tumeziona, maana pale tulikuwa tuna test mitambo, pale tulikuwa tunaangalia.
Sawa. Sawa, tumekuona nje ya kuwa mwalimu. Huduma gani nyingine unaifanya kanisani hapo?
Nje ya kuwa mwalimu, mimi ni mpigaji wa muziki hapa kanisani.
Sawa, ni chombo gani unapiga?
Kwa sasa niko napiga kinanda, lakini vingine vyote nagusagusa.
Sawa. Anasema kila chombo anapiga. Kuna mtu anahitaji kujifunza muziki. Uko tayari?
Niko tayari, karibu.
Kuna malipo au unamfanyia Mungu?
Tutaongea, lakini hatuwezi kutanguliza malipo kwanza.
Sawa.
Kazi kwanza, mengine baadaye.
Akitaka kupata mtu sasa hivi anakutazama, akitaka kupata anahitaji kujifunza, yupo Kigoma na nje ya Kigoma, anaweza kupata kwa njia gani?
Kwanza naweza kupita kwenye channel yetu ya CGM4 Online TV, au kama ni mtu ambaye yuko karibu na eneo hili anaweza akapita akaja kwenye kanisa letu la Mwema, muda wowote tunapatikana.
Asante. Kwenye nyimbo zile tumekuona ukionekana na ukisoro kwenye baadhi ya nyimbo nyingi. Ni wimbo gani ambao ulisoro?
Nilionekana kwenye ule wimbo wa Maandalio ya Moyo, zingine nilikuwa naonekana kwenye video nilikuwa napiga Garton.
Sawa. Sawa. Sasa maandalio ya moyo, tunataka utuonyeshe kidogo, tusikie sauti ya mwalimu. Karibu mwalimu.
Goliati alijivunia nguvu zake akidhani atashinda, hakujua uweza na nguvu ni vya Mungu Baba, Mungu wa Israeli. Maandalio.
Maandalio ya moyo live moja kwa moja tuko nao Shalom Kwaya. Usiache kuwatazama, wako ndani ya YouTube ya CGM4 Online TV. Katazame nyimbo zao, utabarikiwa hakika, utafunguliwa naye Mwokozi. Mtumishi, una vipawa vingi ndani ya Shalom Kwaya.
Naam.
Kuna watu wanataka kukuchukua ukatumike kwao, uko tayari?
Kwa sasa siko tayari kwa sababu wananihitaji sana Shalom Kwaya, naona bado kuna kazi sijakamilisha, yani sijafika kwenye lengo ninalotaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi siko tayari.
Kuna mtu ana bendi yake anahitaji ukampigie mziki kanisani kwake, uko tayari?
Hilo ni swala la kuongea kwanza.
Sawa.
Hatuwezi kusema moja kwa moja hapa.
Tumeona wapigaji wengi wa mziki wakipiga mziki na kulipwa malipo, na wanalipwa kama wafanyakazi wengine. Wewe ikoje ndani ya kanisa lako hili unalotumikia?
Mimi kwa mtazamo wangu, nikiwa ndani ya kanisa siwezi kufanya kazi kwa malipo, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haiuzwi.
Sawa.
Tulipewa vipawa na karama bure, na neno la Mungu linasema kile ulichopewa bure utoe bure.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya kanisa, ukiwa na hudumu, huwezi mimi kama mimi kwa mtazamo wangu siwezi kulipisha,
Sawa.
siwezi kuomba malipo.
Sawa. Kuna wenzako ulishawahi kusikia wanafanya kazi kama hii unayoifanya lakini kwa malipo kwenye baadhi ya makanisa?
Yes, wapo wengi, na ninao marafiki zangu wengi, wengine walikuwa wanadai na ikafikia hatua wanaacha kuhudumu kanisani, wapo na wafahamu.
Sawa. Sawa. Ushauri wako kwa wale ambao wanadai pesa mpaka wapige chombo lazima walipe pesa, ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwanza, haya ni mambo ya kiroho, sawa.
Sawa.
Tukiwa ndani ya kanisa, kama ni mtoto wa kanisa, kama una Roho Mtakatifu anakuongoza na unajua neno, unajua kweli, hapo sina cha kusema. Yani huyo Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, ndiye mwalimu anakuelekeza, ndiye tuliyepewa kutuelekeza na kwambia hiki sawa, hiki hapana.
Asante mtumishi. Tukumbushe jina lako kwa wale ambao wanatutazama.
Jina langu ni lile lile, ni Philbert Lazaro, mwalimu wa Shalom Kwaya.
Ubarikiwe. Live moja kwa moja kutoka Kigoma. Jina langu Baraka Leonard. Yes, anakwambia wale tunaopiga vyombo na kutegemea malipo. Je, Roho ndo kakusemesha kwamba uombe posho? Utakuwa na majibu. Mpiga vyombo mwenzako amekushauri jambo. Live moja kwa moja. Kumbuka usiache kufuatilia Chaneli zetu za CGM4 Online TV, YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la CGM4 Online TV. Tuna vitu vingi vizuri tumevikusudia ndani ya 2025. Asante kwa wewe ambaye hukuacha na usiache kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Tunayo makusudi ya kutembelea makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuieneza injili ya Yesu Kristo Mwokozi ndani ya 2025. Kumbuka sisi ni injili, injili ni sisi. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Moja kwa moja tulikuwa nao Shalom Kwaya, mpaka hapo hatuna la ziada. Tunakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Kumbuka usiache kufuatilia channel zetu, tuna vitu vingi vizuri tumevikusudia kwa mwaka 2025. Kumbuka tutatembelea makanisa mbalimbali kueneza injili ya Kristo. Jipange hapo ulipo, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu inayopita hapo chini ya simu yako. Unaweza ukatupigia ukaweza kuwasiliana nasi, nasi tutafika kanisani kwako na kufanya ibada, nayo injili yako itaweza kupeperuka hewani moja kwa moja kupitia CGM4 Online TV. Mpo wapi? Mko PCC, mko EAGT, mko TAG, mko FPCT, mko wapi? Tutafika. Sisi ni injili, injili ni sisi. Chao. Nyuma ya kamera yuko Charles Manda na bwana Michael Allen. Barikiwa sana. Sound engineer tuko na Philbert Lazaro, nyuma fundi mitambo tuko na Ezekiel Mpamba. Live moja kwa moja kwenye fundi mitambo tuko naye pia bwana Bahati Claveri. Barikiwa sana.
Unaangalia CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV, we are gospel, gospel is us.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.